Karibu Tuzo Online.
Sema ni iko mwishoni kabisa na ni kama tayari mmenyosha mikono wanajangwani tena waendelee kutamba hapa mjini na kombe lao.
Ukizungumzia ligi kuu ya Tanzania ni tayari kiukweli, tusio wanafiki. Tukiongea tu kimpira tayari Yanga kashatufanyaje? Kashatuacha sana kwenye ligi kuu. Na makosa tuliyofanya kwa mechi ya Namungo yatatugharimu, na kwenye mbio za ubingwa tushatoka. Yaani tusifikirie kitu kingine, lakini sio ubingwa tena wa Tanzania. Hatuna chetu.
Unadhani mwanzie wapi katika msimu ambao unakuja wa 2023-24?
Kikubwa ni kujipanga na maandalizi. Ujue ligi ya sasa hivi watu wengi wamejipanga na watu wengi wanafanya maandalizi, sababu tuwashukuru sana wale nani wadhamini wa ligi kwa vile kiasi walichotoka kila timu ndio imeweza kupush mpaka ligi imekuwa ngumu. Kwa maandalizi yawe mazuri, usajili uwe bora katika kila nafasi, kwenye kila makosa, haiko mtu ambaye anaweza kukizi ile sehemu. Sasa sio mtu kwa sababu kwa matakwa ya fulani, haitwe mtu mwenye kiwango cha kufanya kazi ile.
Kipindi wakati mnaanza ligi mlianza kwa mbwembwe sana, mkasajili wazungu, mkasajili watu mbalimbali, mkasema sasa mwisho sasa furaha inahamia Msimbazi, lakini bado shughuli imekuwa pevu. Klabu bingwa amefikia hatua robo finali, so far amefanya vizuri sana, wonderful kabisa, lakini kwenye ligi kuu bado utawala ni wa Yanga kwa kiasi kikubwa sana.
Kuhusu swala la usajili tuliofanya kwa wazungu, sasa ni kama kubeti tu. Unajua watu wanaobeti sometimes anakuta amebeti, sometimes unakosea, unapatia.
Mlisema wenzenu wanasajili wa Kongo, lakini kipindi kile mkasema wa Kongo wanakuwa wengi kweli hapa.
Sawa, wamebeti kwa upande wao, wamebeti.
Bendi imenoga lakini.
Bendi wamecheza vizuri. Kwa hiyo tunasubiri sherehe yao na sisi tukacheze tusherehekee.
Wamecheza vizuri.
Lakini yote kwa yote kikubwa ni nitoe shukrani kwa waandishi wa habari wote wanaosupport kikitu, online TV, TV nani zote tuwatoe shukrani kwa sababu bila wao hata hiyo ligi isingeshika namba 5. Kwa support yao ni kubwa sana na wadhamini pia, ila kikubwa waandishi wa habari, sababu bila waandishi wa habari hata leo hii tusingeona hata hiyo Labona anaopiga Kapombe au hiyo Chama anachokifanya tusingekiona, lakini wao wamechangia kwa sababu kwa Tanzania in fact na ukweli Watanzania wengi hawapendi kuja uwanja wa Taifa kuangalia mechi. Yaani tusidanganyane. Kwa hiyo sometimes TV zinazo zinasaidia na online TV zinasaidia pia kujua nini kinachoendelea katika soka.
Sawa, kwa msimu wa 2023-24 ndo unaanza sasa, sio muda mrefu sana. Na unadhani kama Simba, kama shabiki wa Simba, unadhani sehemu gani hasa muanzie ili kuboresha kikosi chenu na mrudi kwenye status yenu ambao mmekuwa watawala kwa misimu minne mfululizo?
Sehemu maalum ni timu nzima of course, kwa sababu timu inatengenezwa na watu wote. Yaani kuanzia mchezaji, benchi la ufundi. Yaani lazima kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilishwe na viwe sahihi ili timu ifike mbali. Huwezi kwenda na wachezaji wale wale kwa sababu hiyo unapokosea lazima utafute mbadala ya kile kitu ulikosea kwa sababu gani. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tulichokuwa tuna delay, tuliwekeza nguvu kubwa sana kimataifa, afu tukajisahau huku. Umeelewa? Kwa kipindi tunajisahau huku, kumbe mwenzetu anafanyaje? Anatembea na box yeye.
Akatumia ile chance vizuri.
Mwisho wa siku ndio kuja kushtuka, tumetoka kusubiri tuje huku, ndio huko tutafika na Namungo, tuka draw. Na maana kipindi unapunguza gap, unasema sasa hivi nishapunguza, nimemfunga yeye mtani, nimepunguza gap. Mwisho wa siku unajikuta overdraw na Namungo bwana umeongeza tena gap. Umeelewa?
Ukimtazama Profesa Nabi, kwa maana kocha wa Yanga, ni kwamba ana kikosi bora au yeye pia amekuwa bora zaidi? Kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu kama mpira, Nabi ni kocha mzuri sana sana, ni sio uongo. Nabi kocha mzuri na Nabi katika makocha Afrika ni kocha mzuri, yani hiyo tusiongee kinafiki wala kiushabiki, yani tukiongea tukimpira ni kocha mzuri, na pia ana filosofi zake ambazo zina, mimi nachofurahia sana kwa Nabi ni ufanyaji wake wa sabu, yani yule ambaye anaingia na yule ambaye aliotoka unasema mbona kama ni yule yule, umeelewa? Lakini ni maandalizi ya timu na plani zake, sababu kila mwalimu zao na plani A na plani B.
Anakupa kitu.
Kwa hiyo mwalimu akikosa plani B ina maana lazima mwalimu atakuja kuonekana mbovu, ila anapokuwa na plani A na plani B of course anaonekana ni kocha mzuri na ataonekana anafanya vizuri. Lakini kwa Nabi perfect, kocha mzuri sana sana, yani sio kidogo.
Vipi kuhusiana na Robertinho?
The same, wote ni makocha wazuri, lakini kila mtu ana mifumo yake ya kufundisha. Makocha wote hawezi kufanana. Yaani kila mtu ana ubora kwa nafasi yake na upande wake. Kwa Robertinho na Nabi Mimi naona the same, wote ni makocha wazuri, ila kuna vitu wanazidiana vidogo sana.
Sawa, ukitazama mna mechi muhimu kabisa kwenye Super League. Nadhani Simba licha hapa Tanzania kuto kuchukua ubingwa, lakini kimataifa mmejenga wanasema territory yenu. Yaani mna kijiji chenu huko Afrika kwenye nje ya nchi. Mnadhani kwa kikosi hiki ndoto za Simba zinaweza zikatimia? Mnaweza mkafanya maajabu kwenye hii Super League ambayo inakuja kwa kikosi hiki?
Kwa kikosi hichi hapana. Yaani tusidanganyane, kwa kikosi hichi hapana. Yaani kuna nani lazima iongezwe, sababu hata ukiona hata nani hao Mamelodi tunaelekea kwenye nani huko, lazima nao watasikia amesajili, wengine amepunguza, ameongeza. Vile tu wazuri Mamelodi, lakini watasajili. Vile tu walivyo watasajili. Hata Wydad Wataongeza tena watu.
Wataongeza.
Kwa hiyo ni kujipanga, tutoe watu, tuongeze watu wa kazi. Labda kingine zaidi
We ungetamani nini ili uwe moyo wako ukae vizuri kabisa? Nini yani msajili kama wachezaji wa aina gani? Kwa mfano ambao wapo kama pale Yanga pale.
kwa Yanga pale sio wana bwana mtu kama Fisto. Tungepata mtu kama yule, kama Mayele, ni mtu ambaye anaipambania timu, yani ana ile feeling kwamba timu yangu subiri niipambanie, umeelewa?
Anakutosha.
Kwa mtu kama Mayele ningeweza kumpata mtu kama yule, alafu nimpate mtu kama
Khalid.
Yannick Bangala ambao anampata mtu matipapa sana, anacheza popote, ambao naweza ni Inyoni yupo, lakini ujue kazi na umri.
Bangala. Okay. Kazi kidogo umesogea kidogo.
Kiukweli umri kidogo umemtoa mkono.
Huyu bwana mdogo Salim unamwonaje?
Kwa hiyo Salim ni golikipa mzuri, ila Salim bado ana, tuseme bado kuna ule utoto ambao bado anao. Kwa hiyo
Ukitazama kwa mfano ile goli la alifunga dhidi ya Namungo kule
ndio utoto tunaozungumzia, kwa sababu ule mpira ulivyofika kwa golikipa ambaye experience ya kama Diarra, golikipa mzuri lazima angefika angepiga ngumi.
kama Diarra vile.
Yaani yule kama amekuwa kama kashtukizwa, yani kashafika juu sasa nifanye nini? Sababu huwezi mpira baada ya kwenda mbele mbele kurudi tena nyuma. Yaani amefika juu ndo akasema nifanye nini cha kufanya, ndo kile kilichotokea. Huwezi kusema napiga kichwa napiga na mguu, lazima mwisho wa siku utatoa boko. Kwa hiyo amefika juu ndo akaja sasa hivi kuna nataka nipige ngumi. Sasa kashafika juu. Huwezi kufanya maamuzi ukiwa juu. Ndio kile kilichotokea.
Kwenye eneo lenu la ulinzi Onyango amekuwa akizungumza sana kama edge imeenda sana, anahitaji kidogo kupumzika kidogo, unasemaje?
Mpira una kupanda na kushuka. Joash Onyango Cheng ni beki mzuri sana. Ila sometimes unakutana na watu waliokuzidi. Tuchukue mfano mzuri Chama. Chama akikutana na Namungo na EF na nani utampenda. Ila Chama anapokutana na Wydad Casablanca anakutana nani? Yani kuna ile level ambayo ukikutana nayo hata unasema unaona kabisa mechi ya Wydad mimi naangalia ile tunafunga 1-0 nimeshika roho, najua hapa leo kazi ipo.
Zile hamsa zile
Hamsa haiwezi kutokea, lakini lazima uwe na pressure sababu unakutana na mtu ambaye amekuzidi kila kitu.
haiwezi tokea.